Seneta wenzangu, habari zenyu? Wacha nizunguke pande hii. Huyu jamaa akikimbia pale Nation House akirusha koti, mimi nilikuwa nyuma yake. Bunge oye! Bunge oye! Nimekaribisha mgeni, namjua sana, nimemfuatilia akiwa komiti akihojiwa mpaka mimi nani nikasema siku moja tutakuwa karibu na yeye, na naona tumekaa karibu na yeye. Wacha nimjulishe majina zangu. Mimi mwenyewe naitwa Wilson Anzara Westgate George Natembeya. Unajua ule mtu aliweka sheria ya Kenya akasema kura itapigwa after 5 years. Hakuwa mjinga, alikuwa anajua chenye anafaa. Na katika hii Kenya ukifanya kazi vile huyu jamaa alifanya kazi yake, anaonekana alifanya ka. Ukifanya kazi usianze kuambia watu tunafanya kazi, wacha watu waone na macho unafanya nini, unafanya kazi. Unajua Mr. Speaker alisema usipige kelele ya debe haina maji. Sikiza mtu anasema nini. Vile mimi nilikuwa nafuatilia huyu jamaa akiongea kwa media na akihojiwa, nikimsikiza akiongea, nikachukua mentali yake ndio natembeanga nayo, sababu mimi najiita Natembeya atatoa Ruto kwa kiti. Mimi nilisema hapa, sina uoga na sina nini. Mimi nilisema hapa, nataka Mungu akitujalia tukifika kwa debe, aidha Ruto akuwe opposition Natembeya akuwe president, ama Ruto akuwe president Natembeya akuwe opposition. Hiyo serikali itakuwa sawa kabisa. Na mimi ningependa hii serikali ingekuwa kusaidia tu mwananchi vizuri. Ile kitu angeleta karibu sana kwa mwananchi ni polytechnic. Polytechnic inamaanisha wakileta polytechnic hapa, vijana wadogo watajifunza kazi ya mikono zao. Na hii Kenya saa hii kazi ya mkono yako inalipa kuliko mtu wa ofisi. Ndugu yangu, nasema uongo? Ukifanya kazi ya mikono yako inakulipa pesa mzuri kuliko kungojea kazi ya handout na ya ofisi, special job. Hakuna kazi mzuri ya kujifunza kazi na mikono zako we mwenyewe na macho yako, ndio utaona at least utaona pesa kwa mfuko. Kama saa hii raia hawana pesa kwa mfuko, sababu hizo kazi walikuwa wanapewa na Wahindi hapa Industrial hawako. Brother yangu Mr. President, mimi mwenyewe nilimpigia kura, nilikuwa namfanyia kampeni, lakini mara waliniangusha hao na Kindiki. Sisi tulikuwa tumezoea kwenda kufanyia Wahindi kazi, tunawafanyia landscaping, lakini ile kitu walifanya ndugu yangu, walienda wakaongeza work permit. Work permit walikuwa wanalipisha Wahindi 400, sasa hii ni 1 million. Work permit ya university hapa saa hii ni 500, ilikuwa 250. Sasa saa hii inaendelea, foreigners hawezi kuja kuweka hapa biashara, wewe ni debe haina maji. Unakuja unaangalia, foreigners hawezi kuja hapa, ndio vijana wengi wanalia hawana kazi. Na hawana kazi.
Honorable Natembeya, let us wacha tuwache kuechoes. Raise your hand. If it's a point of order, I'll choose you. So, is it a point of order or a point of correction? Thank you.
Mr. Speaker, ningependa kuuliza senator aliye kwa kiti. Anatuelezea watoto wetu wasiende university kusoma, wakuje wafanye kazi ya mkono ya mjengo. Na candidate yake Natembeya alienda university akafanya degree. Are you in order?
Seneta wenzangu, unajua sio vibaya, kila mtu hapa amekuja na maoni yake. Wacheni tu nimjibu huyu, ni wachieni. Unajua huyu jamaa hajui. Wacha mgeni akujibie. Mr. Mgeni. Mr. Mgeni, kusema tu ukweli, wale watu wanafunza watoto wa university wako wapi? Wako kwa maandamano ama wako class?